Idi hii ni idi ya tarehe, sio idi ya kisimamo. Hata Mtume Muhammad anasema saumu yaumi Arafa au saumu yaumi wuqufi Arafa, saumu yaumi au saumu wuqufi. Ile hadithi alosema kufunga kisimamo cha Arafa au kufunga siku ya Arafa, Kufunga siku ya Arafa. Sasa natakiwa ujue siku ya Arafa maana yake nini. Sheikh Ramadhani, waambie watu siku ya Arafa maana yake ni kisimamo. Siku ya Arafa ipo inajulikana, yaumu Arafa ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu aliziumba roho zote akazikusanya katika kiwanja kimoja, na akawaambia watu, akaziuliza roho zote, alastu birabbikum, mimi siyo Mola wenu? Ndio siku ile watu walihiji siku ile, walisimama hapo Maka. Hey, bwana vipi? Unatutia tabu. Tia tabu. Ile yaumul ahdi wal mithaqi ndio hii, ni mwezi 9 fungo 3. Hamna mtu alohiji hata mmoja. Hiyo Alkaaba yenyewe pale haikuwepo. Mungu alizikusanya roho zote akaziweka saidin wahid, sawa sawa. Kisha akaziuliza alastu birabbikum, mie sio Mola wenu? Sote tukajibu bala. Kwa nini? Wewe ndo Mola wetu. Ile ndo yaumu Arafa, na ndiyo siku waliokuja kukutana tena Adam na mkewe hapa duniani baada ya kushushwa kila mmoja kwa wakati wake, wakapoteana muda mrefu hawakuonana, wakaja kukutana yaumu Arafa. Kulikuwa na hija. Jamani, mbona hivyo? Idi mbili. Kila vitu Mungu anasema khalaqna zawjaini. Acheni, msipate tabu, msipate.